Wiki hii klabu ya Arsenal The Gunners wamekutana kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2026-27 wa ligi kuu ya Uingereza. Moja kati ya matukio ya kuvutia zaidi ni baadhi ya nyota wa Arsenal ambao walikuwa bado hawajaripoti kambini, akiwemo Bukayo Saka, Rice pamoja na Gabriel Martinelli. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vya kuvutia zaidi ni lile bifu la Declan Rice pamoja na Bruno Guimaraes akiwa katika klabu ya Newcastle United. Baada ya Arsenal kumtambulisha Bruno Guimaraes kama mchezaji wao mpya, nyota wa Arsenal Declan Rice aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kuashiria kwamba lile bifu lao lililokuwepo limekwisha. Na jana baada ya kuripoti Guimaraes walikutana na wakakumbatiana kwa ishara ya kwamba lile bifu lao limekwisha kabisa. Wiki hii Bruno Guimaraes alitambulishwa katika viwanja vya Emirates, na hapa huu ulikuwa ni utambulisho wake wakati anaingia uwanjani katika uwanja wa Emirates katika mchezo dhidi ya Borussia Dortmund.
Once again, Emirates Stadium, please welcome our new signing, Bruno Guimaraes.
Guimaraes alikuwa na machache tu ya kuzungumza baada ya kujiunga na klabu ya Arsenal, na hapa anaeleza furaha yake ya kujiunga na klabu ya Arsenal.
Hello, Gunners.
Habari mashabiki wa Arsenal, Bruno niko hapa na niko tayari kuwatumikia nikiwa na matarajio makubwa na wakati mzuri wa kuwa pamoja.
Bruno here. Finally, I can't wait to get started. So excited, and I hope we have an amazing moment, an amazing time together.
Moja kati ya faida kubwa ambayo Arsenal watafaidika na Guimaraes ni uwezo wake wa kufunga mabao ya set pieces. Kama unavyoelewa kwamba Arsenal ni wataalamu sana wa mipira ya set pieces. Katika rekodi inaonyesha tangu mwaka 2022 wataalamu wa set pieces anayeongoza ni Gabriel Magalhaes, beki wa kati wa Arsenal the Gunners, akiwa na magoli 16, akifuatiwa na Van Dijk ambaye ana magoli 15 na watatu ni Bruno Guimaraes ambaye ana magoli 12. Kwa hiyo utakuja kuiona combination ya Gabriel pamoja na Bruno Guimaraes katika kuhakikisha Arsenal wanapata mabao mengi zaidi kwa kupitia mfumo huo wa set pieces. Mimi ni Salum Abubakar.